Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tunaendelea na kubainisha hukumu mbalimbali za udhiya. Leo ujumbe wetu wa leo ni ahkamuha, hukumu za udhiya. Mnyama yule tunakusudia kumchinja ni mnyama wa aina gani? Naam, sinuha. Kwanza tuanze na umri wa mnyama ule yule, bimaana miaka yake. La yujziu fil udhiya min ad-da'ni aqallu min al-jad'i, hajuzu kuchinjwa katika udhiya kunako kondoo ambaye atakuwa iko chini kuliko yule anaitwa jadhaa. Jadhaa ni mnyama gani au ni kondoo wa aina gani? Wa huwa ma aufa sana, ni yule ambaye ametimiza mwaka au qarabaha au amekurubia. Kwa hiyo huyu jadhaa ndio anatakiwa achinjwe akiwa na mwaka mmoja au amekurubia labda na miezi 9 au 10, anakwenda kwenye mwaka mmoja. Wa fi ghairi dhani, na katika wanyama wasiokuwa kondoo, minal ma'zi, kuna mbuzi, walibili na ngamia, walbaqari na ng'ombe. La yujziu aqallu min athani, hajuzu kuchinjwa aliyekuwa chini wa yule anaitwa thani. Haya majina ndugu zangu ni ya Kiarabu ya umri wa wale wanyama. Nani thani katika mbuzi? Fil ma'iz, katika mbuzi, ma aufa sana, ni yule ambaye kafikisha mwaka, wa dakhala fi thania, na akaingia mwaka wa pili, huyu ndo anaitwa thania. Wa fil ibili, na thanii katika ngamia, ma aufa arbaa sanawati, ni yule ambaye ametimiza miaka 4, wa dakhala fil khamisa, na ameingia mwaka wa tano. Wa fil baqari, na katika ng'ombe thanii, ma aufa, ni yule ambaye ametimiza sanataini, miaka 2, wa dakhala fi thalitha, na kaingia mwaka wa tatu. Kwa hiyo ng'ombe atakiwa achinjwe mwenye miaka 2 na anaenda katika miaka 3. Liqauli alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake Mtume zijuu lake rehma na amani, la tadhbahu illa musinna, msichinje ila yule ambaye amepea, yani amekwenda katika miaka, inahesabika miaka. Utaona pale kwamba kuanzia kondoo mwaka mmoja ambaye anaitwa jidhaa. Ukienda kwenye mbuzi vile vile utakuta kwamba mwaka mmoja anakwenda wa pili. Ukienda katika ngamia utakuta ni miaka 4 anakwenda watano, na ukienda kwenye ng'ombe utakuta ni miaka 2 anaingia mwaka wa tatu. Kwa hiyo wale wenye kuchinja wote walielewe hilo. Illa an yusira alaikum, isipokuwa mtakapokuwa mna hali ngumu ya kimaisha, yani limekuwa ni gumu kuwapata hao. Fatadhbahu jid'a min ad-da'ni, basi chinjeni kondoo jid'a ambaye ni kunako kondoo huyo mwenye mwaka mmoja. Naam. Na walmusinna, huyu musinna katika wanyama hawa hoa ni yule ambaye anaitwa thania, ambaye tumezungumza katika mbuzi yuko na katika ngamia yupo na vile vile katika ng'ombe. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaokwenda kule kununua wanyama hawa tuangalie na miaka, tusiende tukanunua nunua tu. Wakati mwingine unanunua ng'ombe mdogo na mambo ya kutoa haya yanahitaji kufuata sheria zile ili upate fadhila. Maanake watoa pesa yako basi itoe mahala husika na kutoa kile kilichokuwa kizuri na hasa chenye maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama pale Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika suratu Al Imran, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe vile ambavyo nyie mwavipenda. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.